Kumekuwa na maswali hapa na pale, watu hujiuliza baada ya kusikia maneno katika vyombo vya habari, kwa mfano neno UKWASI. UKWASI ni hali ya mtaji ama faida kuvuka lengo lililowekwa. Kwa mfano, taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka ya benki ya CRDB imeonyesha UKWASI kuongezeka, faida baada ya kodi imefika shilingi bilioni 173 mwaka 2025 ukilinganisha na bilioni 128 mwaka 2024. Kwa hiyo hapo tunaona UKWASI umeongezeka kwa shilingi bilioni 45 sawa na asilimia 36. Na hilo ni jambo la msingi kuangalia ukitaka kwenda kufungua benki akaunti. Je, hii benki ina UKWASI wa kutosha? Hilo tutalizungumza wakati mwingine. Nitakuwa na kueleza kwa lugha rahisi mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi, biashara na fedha ili kujenga uelewa. Mimi ni Financial Certified Educator, nimethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania na vile vile ni mwandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha. Sasa tukija katika mtaani, maisha ya kawaida, utasikia jamaa mambo yake safi, ana UKWASI, yani ana uwezo wa kuipa mahitaji yote ya msingi familia yake na ya ziada, kuipeleka familia yake nje muda anaotaka, kwenda kufurahia maisha katika hoteli ya gharama kubwa, kwenda mbugani na kumiliki vitu vya thamani kubwa, na anayafanya yote hayo bila kufikiria mara mbili. Uchumi wake hauyumbi, hatetereki na bado ameimarika. Kwa hiyo huyo mtu tunasema kwamba mambo yake safi na ana UKWASI wa kutosha.